Mtakatifu Baba wa
Sasa leo mkorali wangu, naona tumetoka kanisa.
Ndiyo.
Haleluya.
Haleluya.
Shuka na kiti chako cha enzi utembee 59:16.
Sisi wanadamu tunamchukiza Mungu kila siku. Haijalishi we ni mtu mdogo au mtu ambaye wapaswa kuwa mfano. Wanatenda mambo mabaya, tunatenda mambo mabaya. Hebu Mungu.
Mimi ni mwalimu kwa jina naitwa Alex. Nataka nimtie pasteri wangu chini ili mkolali wangu na mimi tupande juu, usikose.
Mwalimu, acha porojo zako, kwa sababu kumbuka mchungaji ndiye aliyekubariki. Ni hapo ambapo mchungaji aliamua kumzamia mzima mzima na kumnasa mwalimu wake. Hivi yuko mtegoni. Ingelikuwa ni baharini kwa wale ambao waliishi maeneo ya Kagunga, Mwamgongo na sehemu nyingine huko kanda za ziwa, wanajua jinsi samaki anavyokuwa amenaswa na mtego, jinsi anavyokuwa ndivyo alivyo kwa sasa mwalimu. Hebu pata raha duniani.
Sasa mwalimu, najua wewe una haraka sana Lakini ile kesi usisahau.
Sana kabisa. Ile
Ile kesi usisahau kwa sababu najua ule mkolale bado naifuatilia sana. Sasa ule kijana mkwambia tumtoe kanisani, hata kama naimba vizuri tumtoe. Lakini usisahau ile kesi kuifuta.
Kabisa. Lakini mchungaji, mimi na haraka kabisa.
Una haraka ya nini?
Mimi na dakika 30 tu.
Za nini? Unaenda wapi?
Mimi naenda kupata taxi pale nifikisha pale kwa airport.
Wewe tunaelekea wapi?
Naelekea Afrika.
Afrika?
Ya kabisa.
Sasa subiri nikutume. Si unaelekea Afrika kule kwetu?
Kule ya kule.
Kuna wamama ambao tulisali wote.
Pastor, hayo mambo hayo. Mimi taongea nikitoka.
Hata wale uniletee namba zao nahitaji. Mwalimu ukumbuke zile namba za wale wamama uniletee tu. Umesikia?
Kwa hali ya kawaida mtu na mpenzi wake wanajadiliana mambo mengi ambayo yanahusu maisha yao kwa wakati huo na wakati utakao kuja. Huyu ni mtu na mpenzi wake waliokutana sehemu kwa ajili ya kuzungumzia maisha hayo kwa wakati huo au wakati huu wakizungumzia kuhusu yanayoendelea ndani ya makanisa, kwa sababu hata wao ni walokole. Nashukuru sana kwa sababu umeitikia wito wangu nilivyokuwa nimekuomba uje hapa tuzungumze, kwa sababu kuna mambo mengi niliyoyaona kanisani ambayo mengi wanasema kwamba wachungaji siku hizi wanaweza kuwa wanatongoza wanawake au wasichana. Hiyo ni kweli au? Kwa sababu mimi niliwaza mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa.
Kwa kweli mimi sijui, ila nasikia lakini siyajui.
Uyajui. Mimi niliwahi hata kuona mikanda mingine ambayo watu wengine wanaigiza. Unakuta wachungaji kweli kwa wanawake. Kwa mfano kama sura yako hiyo inaweza kuwavuta tu. Unajikuta mchungaji yuko anahubiri lakini huku anapiga macho hivi kama vile saa ya disco. Sijui ni kweli au
Naweza kusema hivi, wachungaji feki wapo na wachungaji wa ukweli wapo, lakini mara nyingi unakuta wengine wa feki tu.
Okay. Sasa kwa mfano kama wewe ndio hivyo, mchungaji anakuja anasema wewe uko safi na kupenda, unaweza kumwambia? Kwa sababu wachungaji wapo, unajua wanajua njia nyingi sana. Anaweza kukwambia unajua Biblia inasema hivi, hapo hapo anapata gia ya kuingia. Kwa mfano kama wewe ndo anaingia, unaweza kumwambia?
Kwa kweli sijui nikwambie nini, labda unioji siku nyingine nitapata jibu.
Si ndio hivyo tunaongea, umenipa nafasi, nimekuomba. Furaha ya mchungaji ni pale aliposikia kuwa mwalimu anataka kusafiri kwenda Afrika. Hapo hapo idea zikawa nyingi ndani ya kichwa cha mchungaji. Ndivyo alivyoondoka kuelekea alikokuwa anakwenda na kukutana na maswahiba mengine njiani. Baada ya macho yake kumpoteza, akajikuta anaingia kwenye mtego mwingine ambao huyu mchungaji matata.
Hivi ameelekea Afrika. Yo! Nimeua leo. Ule mkorale nitamwambia Alafu nitamwagizia sehemu nyingine, mke wa mkolale, mke wa mwalimu, wote tuongee. Nafikiri ile namba haitakosekana. Na zile namba kiniletea kama ule mama jana, itakuwa ni balaa. Nafikiri tutakuwa sawa.
Unajua sasa kwa leo nina muda mdogo kwa sababu kesho nina mtihani. Inabidi niende nyumbani nikajiandalie mtihani kesho nisije nikapata zero.
Sasa nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Unajua hata hivi nimefurahi sana. Naongea hivi kwa sababu najua wenyewe ni hatari. Wanaweza kuninyang'anya. Si unajua tena.
Wewe usijali tu.
Nashukuru sana.
Haya.
Okay, kwa hiyo ndio hivyo kama vile nimekuambia. Nakupenda sana, usije ukaji nafasi hata kidogo. Ninaogopa sana. Nini unacheka? Mimi nakuambia sasa.
Sasa mbona vipi ule baba ananiangalia sana?
Ah! Huyu. Mchungaji.
Samahani bwana, samahani.
Bwana. Habari za siku nyingi mzee.
Za siku nyingi. Habari mzee. Mko sawa?
Karibu sana. Ndio hatujambo sasa.
Nilikuwa napita pita tu naenda kwa sababu natoka kwenye maombi.
Okay. Karibu sana mzee. Hapa tulikuwa
Jambo mama. Mko sawa?
tunazungumza. Kwa hiyo nikakuona unachomoka kidogo pale.
Na niko napita pita tu. Niko naelekea kanisani. Si unajua mida yenyewe hiyo mida ya kanisani.
Okay mzee. Karibu sana mzee.
Sasa vipi, ndo dada yako au ni mtu wako nini?
Hapana. Mimi naitwa Steven kwanza. Si unauliza jina?
Najua katika jina kako ni Steven, najua katika jina yako najua, lakini nauliza mama.
Huyu sio dada yangu, huyu ni mchumba wangu.
Mchumba wako?
Yeah.
Okay, ni sawa. Sawa vizuri.
Habari za familia.
Ngoja kwanza. Kijana wangu njoo hapo kwanza, njoo hapo.
Ah, vipi vipi?
Safi, safi.
Yeah.
Siku nyingi sikuoni na wewe.
Ah, siku nyingi mchungaji.
Umepotea.
Ah, wewe umepotea.
Sisi tunawatafuta sisi muingie mkanisa la Mungu, mmepotea.
Mm.
Vipi lakini?
Eh, muziki kabisa.
Mko miziki kwanza acha. Tuko tunauliza mambo ya mbinguni.
Eh.
Vipi sasa habari?
Safi safi safi.
Niko nauliza ndio.
Lakini mchungaji, si ulikuwa unaelekea wapi? Sisi tulikuwa tunaagana hapa na naelekea kanisani.
Mimi nakwambia naelekea kanisani.
Bwana, ndio hivyo bwana, za kupotea.
Mimi safi.
Mbona una nani mzee?
Naangalia anapendeza kabisa mama.
Yeah, anapendeza kwa ajili yangu ila sio kwa ajili yako.
Kweli?
Huyu ni mchungaji wako au?
Yeah. Ah, namkumbuka ile siku, namkumbuka huyu mchungaji. Ah.
Kwa watu ambao wameshirikiana, huwezi kuwa na safari bila kumuaga rafiki yako wa karibu. Ndivyo alivyofanya mwalimu na kwenda kumuaga mkolale wake. Visa vinaendelea.
Sasa mimi nilikuwa naulizia kuhusu ile tatizo la mchungaji. Sasa inafaa tuimalize kwa kuwa unaona siku ni nyingi.
Eh.
Sasa sijui unaonaje?
Sawa. Kipo ni hiki. Mimi niongea naye, yani dakika minuti kama zimepasa hivyo. Lakini wewe nisubiri. Mimi nikitoka pale kabisa, mimi taongea nao. Taongea na wewe.
Sawa, kuna tatizo, wewe uende safari nzuri, ila ukirudi tunamaliza ile tatizo kwa kuwa unaona tuyamalize.
Eh. Eh. Hakuna shida tu. Taongea tu kabisa.
Sawa, kuna tatizo.
Kweli. Eh.
Safari njema, tutaonana Mungu akipenda.
Sawa brother.
Sawa.
Kabisa.
Haya.
Mara nyingi ndani ya kanisa, unapoingia kanisani, tunaelezwa kuwa lazima wakati wa kuomba mtu atafumba macho. Je, ni nini ambacho kinaendelea wakati wewe ukiombewa na huku ukiwa umefumba macho? Mchungaji ana vituko.
Wapi? Ngoja kwanza, hebu kwanza tuombe Mungu ili tusije kusahau.
Unajua sisi tunaheshimu kuomba.
Tuna heshima yetu.
Okay.
Tuombe kwanza Mungu ili atubariki na maongezi yetu, si ndio?
Okay. Tutafanyaje sasa?
Tuchukue na mikono tu, mitainua Bible na kila kitu, tuombe Mungu.
Okay.
Tunafumba macho, kila mtu afumbe macho. Tafadhali naomba kila mtu tufumbe macho kwa heshima ya Mungu.
Okay.
Tunaomba. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu umeleta hii kijana wangu, tumekutana waumini wako. Asante kwa sababu nimemuona wa ndugu zangu wote na watu wapya wote ambao umenionyesha kwenye ndoto kwamba nitakutana nao Baba. Asante. Aya. Baba, naomba unisaidie kwa hii hali. Oh, Yesu aendelee.
Usikose kuangalia sehemu ile ya 7 ambayo tutajua nini kilichoendelea baada ya mchungaji kufanya hayo